Nashukuru kwanza kupata hiyo certificate ya ISO na tutahakikisha kuwa hii kama ndio dini tuliyoingia, tusije tukaivunja dini yetu. Kwa hiyo tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kuwa tunaendelea vizuri na miko ya quality control. Vile vile tuhakikishe kuwa tuna wafanyikazi ambao ndio mwanzo na ndio mwisho kwa kuwa na qualification ya kupata hii grade ambayo tunayo. Kwa hiyo sisi siku zote tunafikiri kuwa inawezekana. Kwa mfano hata kazi zingine wanakuja kampuni kutoka nje, kwa kweli hata haihitajiki waje, kwa sababu tunaweza wenyewe. Kama huna mtu ambayo ni qualified, uko tayari kuemploy mzungu au hata mhindi au mtu yoyote. Kwa hiyo kila kampuni inawezekana. BQ imeshindana na kampuni za nje za Kiitalia, za Kichina, pamoja na bei yao ambayo ni ndogo. Sisi tunajitahidi hivyo hivyo, hata kama hatusaidiwi, tunapata shida kupata bonds, lakini lazima utumie akili yako namna gani upate hizo. Hizo ni juhudi za binafsi. Kwa hiyo kampuni zingine vile vile, kama hamna juhudi za binafsi haiwezi kuendelea. Kuwa na vyombo tu peke yake haitoshi. Kama ndio maana tunaenda kwenye quality management system. Kila ulicho nacho utumie maximum kadiri inavyowezekana. Maana kuwa na vyombo haina maana kuwa wewe ndio unafaulu, kwa sababu vyombo havifanyi kazi yenyewe.
Na wafanyabiashara wengine wa ngazi mbalimbali kuhakikisha kwamba wana maintain quality na wanaweza kuwa sasa kuanza kama walivyosema wataalamu wetu kuangalia jinsi ya kuwa ISO certified ili uweze ku maintain quality, kwa sababu muda wote ku maintain quality maana yake ni kwamba utaweza kupata kazi nzuri, utaweza kusupply product ambazo ni nzuri na utakuwa na uhakika na watu watakuamini.
Kwa jina naitwa Hilu Bura, Business Development Manager BQ Contractors Limited. Leo tunafurahi sana tumepokea certificate yetu ISO 9001:2015 na ninamwalika hapa Mr. Alfred Lihasi ambaye ataelezea zaidi nini maana ya kupokea ISO certification.
Nashukuru madam, kwa majina naitwa Alfred Lihasi. Alfred Lihasi nimeajiriwa na kampuni inaitwa AQC Middle East FZE Certification Body. Hii ni group ya company ambayo iko pamoja, wanashughulia kupeana mambo ya certification. Process inafanywa kulingana na utaratibu. Ikishaendelea inafika mahali inakuwa ISO certified. Kwa mfano wakati huu mmeona tuko na BQ Contractors wameshakuwa ISO 9001 2015 certified, meaning ya kwamba huduma wao utakuwa bora zaidi. Wataonekana katika map ama globe kama wale wanafanya biashara mzuri zaidi, na itaendelesha uchumi ya kwamba watapata kuendelea juu zaidi kifedha. Companies watakuwa na trust na customers, wataona ya kwamba hii kampuni iko ISO certified na sasa huduma wao uko bora zaidi, na pia products zao pia ziko nzuri zaidi. So nashukuru sana, na ningeomba ya kwamba tuweke matangazo ya kwamba there's no any other way besides being ISO 9001 2015 certified, because this is the current standard ambayo tunatumia, na ni kwamba kampuni zile ambazo ziko ISO certified wanapata wateja wengi zaidi. Asante. Na swali?
I think. Kwa kifupi tumefocus kwenye niche ya oil and gas na tunafanya wellhead connections, submarine pipelines, civil works, electrical works, lakini tumejiendeleza zaidi kwenye upande wa oil and gas.
Kwa hizi standard jinsi zilivyo, yeah. Hizi standards jinsi zilivyo ni kwamba kila siku zinafanyiwa utafiti na mara kwa mara kila wanapofanya utafiti wanaona kuna mapungufu ambayo yamejitokeza pale, wao wanafanya kuyaongeza yale mapungufu ili kuwe kuna ufanisi bora zaidi kwenye jinsi organization zinavyoendeshwa. Kwa hiyo Hii standard wamegundua kuna mapungufu kwenye ile ya zamani kwa sababu dunia inabadilika, na ndio maana sasa hivi imefanyiwa utafiti na imekuwa kwenye kiwango bora zaidi. Ni miaka 7 ile na miaka, kila baada ya miaka 7 wanafanya utafiti.